Ulama wanataja kisa cha Al-Imam Al-Ghazali alivyokuwa anadarsisha msikitini kwake, na alikuwa mmoja katika watu mwenye wanafunzi wengi, mpaka anaogopea juu ya nafsi yangu kwamba wote hawa wakuja kunisikiliza mimi, wote hawa ni wanafunzi wangu. Zinaweza ikapenya kitu kinaitwa ghurur katika moyo na ukajiona. Basi Imam Ghazali alikuwa mmoja katika mwenye wanafunzi wengi kiasi, wanasema darsa yake wakihudhuria zaidi ya watu 4,000 na kuendelea, na kama Imam Ahmad na wengineo, watu wanakuja upeo huko wanasikiliza. Utaona ajabu wewe, lakini hivyo ndivyo watu wema walivyokuwa. Basi katika mazungumzo yake ya kutafsiri Suratul Rahman akapita katika aya inasema, yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Yani Mwenyezi Mungu kila siku yuko katika mambo, kila siku ana majambo anafanya. Akasimama mwanafunzi mmoja akamwambia, ya Imam, ma sha'nu rabbika al-yawm, na swali mimi nataka kujua. Swali gani? Mola wako ana mambo gani leo anafanya? Imam Ghazali akatulia, nitamjibu nini huyo? Lakini wenzetu walikuwa wakipita hapo walikuwa hawakurupuki, na pia walikuwa hawaoni haya kusema sijui. Imam Ghazali, njoo ushuhudie karne hii ya sayansi na teknolojia. Vijana kila mmoja mufti hapa hapa sasa hivi ukiulizwa swali tu utajibu na huna haraj. Mitandaoni umeunda group, admin ni wewe na wewe ndo mufti wao. Ah bwana, leo ndo saumu, waliofunga leo wote hawana saumu, kutokea jana ndo mwezi umeandama. Wewe unakula Ramadhani tu, wewe huna chochote, msikiti ule hawana swala. Imam Ghazali akasema, amhilni, niachie, ikija kesho njoo uulize tena swali lako. Akafanya bahthi, akafanya research, ampe jawab shafi kafi, pengine Mwenyezi Mungu atampa ilhamu ya kupata kumjibu. Akaenda akapekua mabuku, vitabu, hajapata jibu. Kesho ikabidi ende darsa hivyo hivyo, akidarsisha yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Kanyanyuka tena yule, ma sha'nu rabbika al-yawm, Mungu wako leo anafanya nini? Mola wako leo ana mambo gani? Hakuna jibu. Akamwambia nipe tena muda mpaka kesho. Kesho ilipofika hakuna jibu. Siku tatu. Siku hiyo amelala usingizi hauji, anawaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma sha'nu rabbika al'an. Anasema ule uchovu wa usingizi, akaja akapata ndoto Imam Ghazali, akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamuota Mtume akamuuliza, kama ina nafasi, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, nishajua unachotaka kuuliza. Yule mwanafunzi wako kesho akienda akikuuliza ma sha'nu rabbika al'an, ma sha'nu rabbika al-yawm, mwambie umurun yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Mwambie Mola wako kazi yake hii, kuna mambo anayadhihirisha wala hayaanzi, ni ya zamani, anayadhihirisha tu, kila mmoja anayaona. Ananyanyua watu na wengine anawadondosha. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hizo ndo kazi zake Allah, ni mambo yake hayo na ni machache.
Kwa hiyo maombi ya yule na ya yule na hayawezi kumshughulisha na chochote, wala usifikirie Mungu anazidiwa. Atawasikiliza wangapi? Naona nimwachie kidogo, yuko bize. Hayuko bize. Mungu wewe unamfanya Mwenyezi Mungu ni kama binadamu, kwamba mimi hapa nikishughulika na huyu, huyu siwezi kushughulika naye. Mwenyezi Mungu hizo ni sifa za kiumbe, hanazo. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Akitaka jambo lake tu anaambia kuwa, linakuwa. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Uko nyuma kasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo analiambia kuwa, lakuwa. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Nabii Isa aliumbwa binadamu wa pekee ambaye ana mzazi mmoja tu, mama, hana baba. Alikuja kujaje katika hii dunia? Kwa maneno hayo hayo, kun Isa fakana Isa. Sasa wewe unamtafuta undani Mola kama huyo, unaanza kumpekua pekua na kumhukumia kwamba ana watu wengi wanapeleka maombi. Tena unasema sasa, mbona ni Ramadhani ngapi mimi nishaomba sana dua, niliomba angalau basi mwaka huu nipate mtaji tu wa milioni 10, leo Ramadhani ya 10, angalau hata ingekuwa ananipa milioni moja moja ningekuwa mimi sipati chochote. Sasa hizo dua hizo zinakwenda wapi? Kwanza hiyo ni suul adabi ma Allah. Ukisema maneno hayo ushakosa adabu kwa Allah. Ibn Athaillah Sakandari, wema waliotangulia, alikuwa akisema haramaka fa'atak. Kuna watu wengine wanafikiria kama wamenyimwa, kumbe ndio wamepewa. A'taka faharamaka. Na kuna wengine wanaona kama kwamba wamepewa, kumbe ndio wamenyimwa. Ile kunyimwa kwako pengine ndio kupewa, na wewe unafikiria katika yale aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unayaona hayana maana yoyote. Riziki ngapi Mwenyezi Mungu amekupa? Kuna watu wengine tunahesabu riziki ni pesa tu, riziki ni ugali tu, riziki ni wali tu, riziki ni tende tu. Hata siha na afya ni riziki pia. Je, umeomba wewe leo ni mwaka wangapi wewe hushtakii maradhi yoyote? Ulimuomba Mwenyezi Mungu, mbona mengine anakupa Mwenyezi Mungu bila wewe kumuomba? Kuna vitu vingapi vimekuja tu katika maisha yako bila ya kumuomba Allah? Laisa shartan an yakuna arrizqu malan, qad yakunu arrizqu khuluqan wa jamalan. Mshairi anasema sio sharti kwamba riziki iwe ni pesa tu, kuna riziki nyingine ni akhlaq zako nzuri ulizokuwa nazo. Kuna riziki nyingine ni uzuri wa sura yako, namna Mungu alivyokupamba. Kuna riziki nyingine ni afya ambayo inatembea katika mwili wako. Kuna riziki nyingine ni stara ambayo Mungu amekupa. Hizi zote wewe unazihesabu ni kitu gani?